Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, safari iendelee. Shusha tanga, safari iendelee. Shusha tanga, safari iendelee. Ndugu mwenyekiti wa jimbo la Mbagala, ndugu mwenyekiti wa mkoa, ndugu wajumbe wa kamati kuu ya chama, ndugu viongozi wa mkoa, viongozi wa jimbo, viongozi wa pamoja na kata zake zote, ndugu waalikwa wenzangu, salamu alaykum. Hamjambo? Habari za siku nyingi. Marhaba. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kwanza sina budi kupeleka shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuweka mpaka leo na akatupa afya tukaweza kufika katika shughuli hii kwa salama usalimini, na inshallah tutafanya shughuli kwa salama usalimini na turudi nyumbani sote salama usalimini. Alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba vile vile nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wa muda wa jimbo la Mbagala. Nawapongeza kwa sababu najua maandalizi ya mkutano mkuu ni kazi kubwa sana kwa ngazi yote. Kwa hivyo nasema wamefanikiwa kuandaa mkutano huu na wamefanikiwa kufanya hivyo kwa sababu wameweza kusimamisha matawi pamoja na kata. Bila ya kuwa na ngazi hizo, huna jimbo, huna jimbo. Lakini mmefanya kazi nzuri, mwenyekiti na timu yako, hongereni sana. Lakini pia nawashukuru viongozi wa mkoa kwa upande wao, nao vile vile wamehakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na yamefanikiwa. Hongera mwenyekiti na timu yako. Lakini sina budi kuwapongeza nyote wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo hili, maana na hakika mmefika hapa kwa kuchaguliwa. Kama hamkuchaguliwa msingefika hapa. Wako wazee wengi wanatamani kufika hapa, lakini nyinyi mmefika kwa sababu nyinyi ndio wanachama wamewapa imani zao. Kwa hivyo nawaombeni sana, msiwaangushe wanachama wenzenu, fanyeni kazi kwa uadilifu mkubwa, kwa weledi na kwa juhudi kubwa, lakini vile vile na busara zitumike. Kwa hivyo wajumbe, hongereni na tunawatakia mafanikio makubwa katika mkutano mkuu wenu huu hapa leo. Ndugu wajumbe, nasema kwamba suala la uchaguzi katika chama ni suala muhimu sana, ni suala Sana, kwa sababu chama ni wanachama, chama ni wanachama. Sasa nyinyi mnaochaguliwa mnawakilisha wanachama wenzenu, na niseme katika chama chetu hichi kwamba kila mmoja, kila mwanachama ana fursa adhimu ya kugombea nafasi yoyote ile ambayo mwenyewe anahitaji. Hata ukitaka kuwa kiongozi wa chama unaweza kujaza fomu. Mshauri hajazi fomu kwa sababu yeye anateuliwa. Sawa sawa. Mshauri hajazi fomu kwa sababu anateuliwa, lakini nafasi nyingi kabisa katika chama lazima ujaze fomu, na masharti ni rahisi sana katika chama hiki. Mwanachama akishafikia wiki moja tangu ajiunge, wiki moja, ukishatimiza wiki moja, basi wewe una haki ya kugombea nafasi yoyote katika chama. Na namwambia ndugu wangu Hono, wewe leo umetoka leo nini leo? Jumamosi, Jumapili, mpaka Jumapili ya pili utakugombea nafasi yoyote, gombea, unayo haki hiyo. Chama chetu ni chama ambacho ni chama cha kidemokrasia, na katika demokrasi wenye sauti ni wenye chama, na wenye chama ni wanachama wenyewe. Kwa hivyo wanachama wanateua, wanachagua viongozi wao kuwawakilisha katika vikao kama hivi. Ni chama ambacho kinaamini katika uhuru wa mtu kutoa mawazo yake. Toa mawazo yako kwa uwazi kabisa, hata ikiwa mawazo hayo ni kukosoa viongozi wako, kwa sababu tunaamini hakuna binadamu anayekamilika. Anayekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo mimi mshauri, pamoja na yote aliyosema Ado hapa kwamba na uzoefu na nini na nini, bado ni binadamu na kukosea binadamu kaumbiwa. Kwa hivyo mna haki ya kukosoa viongozi wenu, alimradi hamumdhulumu heshima. Lazima mlinde heshima.
Asanteni. Kama ilivyo ada, awali kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na kutupa nguvu kuweza kufika hapa.
Kosoa kwa ustaarabu, kosoa kwa utaratibu mzuri, na hasa katika vikao vyenu. Kuna mambo ambayo lazima yazungumzwe kwenye vikao, na vikao vinatoa uhuru kwa wajumbe wa vikao hivyo kutoa maoni yao kwa uwazi bila ya kuogopa lolote, kwamba mimi nachukuliwa hatua. Sema na kusema. Mimi kuna mambo tunaweza kuzungumza katika mitandao ya kijamii, lakini mengine mimi naona kuna upungufu kidogo kuzungumza kila jambo katika mitandao. Kuna upungufu mkubwa sana katika taasisi yote. Kuna mambo ambayo kila mtu anatakiwa yeye, lakini kuna mambo yanakwenda kwa ngazi, yanakwenda kwa uongozi, wakati wake wa kutolewa haujafika. Kwa hivyo niwashauri sana wana mitandao, hasa wa chama chetu, kuna mambo hayapaswi kuandikwa na kuchangiwa katika mitandao ya kijamii kabisa kabisa. Ni tahadhari kubwa kabisa katika swala hili, kwa sababu tujue, pamoja na grupu yetu sisi, lakini hakuna grupu hata moja Ambalo hakina chanzo na ruhusu. Hakuna hata grupu moja ambao ndani yake hamna kirusi.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Tembelea website yetu au piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.